Sub-counties carried out an overnight operation targeting notorious drug peddlers and illicit brew dens in London and Hilton estates, where gang groups have been terrorizing residents. So far, 3 individuals have been arrested in the ongoing operation, which followed a heated confrontation between police officers and youth in the area.
Because mimi niko hapa chini, tuko hapa chini kwenye magari ya polisi iko.
Shida ilikuwa hapa, I think ilikuwa tarehe 14 hivi, wakati mchama mmoja alikuja na contest kubunge hivi, competitor ya Mheshimiwa Rama, akawaletea chakula. Sasa alikuwa anaongea na wananchi, wakakuja hapo apee kitu kidogo akule chakula. Sasa hao vijana wadogo tu wakakuja wakamnyang'anya simu wakamchapa. Hiyo ndio the problem. Tena hao vijana huwa wananyang'anya watu masimu hapa. Hasa kitendo kama hizo, wanaingia kwa barabara, wanaporoke, wanaweka mawe hapa, wananyang'anya watu masimu hapa, wanafunja nini, wanagonga mavioo ya watu ya magari hapa, wanachukua kitu wanataka. Kuna vitu yao wanakula hapa, mapangi hivi, watakange mapolisi waenda huko. Hata kuna siku waligonga askari ya prison wakamtoa meno kama tatu hivi. Alikuwa anaenda prison karibu hapa, their neighbors.
Nakuru kumekuwa na shida ya security sana, na tunapongeza serikali kwa ile mwelekeo yenye wamechukua ili waweze kurudisha security kwa nchi, ili wananchi wakuwe na security ya kufanya kazi.